Mtazamaji wa Masasi One Online TV, tumezamilia kukuhabarisha, kukuburudisha na kukufundisha. Na leo hii mtazamaji wa chaneli hii ya Masasi One Online TV, tumekutana na wazee wa mila na desturi waliopo halmashauri ya wilaya Masasi na watatujuza historia iliyopo ndani ya wilaya hiyo. Wilaya Masasi iliyopo mkoani Mtwara yenye asili ya makabila mawili ambayo ni Wamakua pamoja na Wayao. Kwa taarifa za wazee wetu, makabila haya mawili yana asili ya watu wa Msumbiji. Licha ya wilaya Masasi kwa sasa imeongezeka na kabila la Kimakonde, lakini bado wazee wa wilaya hii wanaeleza asili ya Masasi na historia yake.
Masasi zamani eneo hili au chanzo cha historia hii ilikuwa kwamba wazee wetu waliokuwa wanaishi hapa wakati huo walikuwa wakulima kilimo cha mtama. Walipokuwa wanalima kilimo kile, mtama kwa eneo hili ulistawi sana. Sasa kwenye mtama kuna masuke yale. Kwa hiyo watu wakasema ni nkelo machashi, tunakwenda Masasi. Kwa hiyo machashi yale kwa Kimakua machashi ni masuke. Kwa hiyo machashi, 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 ikaonekana kwamba sasa watu watengeneze vizuri ionekane kwamba ni Masasi, lakini chanzo cha neno la Masasi ni machashi, masuke ya mtama. Na wakati hapa eneo hili lote lilikuwa sana unastawi mtama. Nafikiri hiyo ndio historia kubwa kabisa ya jina hili. Haikuwa mto wala mlima wala mwamba, palikuwa na mito mingi na milima mingi, kwa mfano kwa Maindo wapi, lakini wao walichukulia kwamba watu wa hapa walikuwa wanalima sana, sifa yao kubwa ilikuwa mtama. Kwa hiyo umachashini tunakwenda kwenye masuke. Kwa hiyo kwenye masuke maana yake kwa Kimakua machashi, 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 machashi. Wakati ule ilikuwa wazungu hawawezi kutamka machashi. Walipokuja kwa mara ya kwanza, unajua majina yote kwenye maeneo yetu yalikuwa yanatumika kilugha. Sasa wale hawawezi kutamka neno machashi kwa maana ya Kimakua, wakawa wanasema Masasi. Kwa hiyo Masasi ile ikawa wao ndio wamebadilisha. Kwa hiyo watu wote sasa wakawa wamejua kwamba neno la machashi maana yake Masasi. Wazee wetu wa zamani walikuwa na mazao yao ya msingi. Hapa tumesema mtama, muogo, mbaazi, uwele, choroko, kunde, hizo mboga zake. Lakini kabisa Mmakua asili yake ni ugali wa muogo na kisamvu. Upupu ni kitafunwa kizuri sana cha uji toka huko nyuma. Ukipika upupu lazima uchukue uji wa ulezi. Unajua wakati ule chai sio sana. Uji wa ulezi na upupu, uji wa ulezi na muogo, uji wa mtama na upupu, uji wa mtama na muogo. Hivyo ndio vilikuwa vyakula vikubwa sana vya Masasi. Lakini walikuwa wanabadilisha badilisha, leo mseto wa kunde, leo mseto wa choroko, lakini asili kubwa ya Mmakua wa Masasi ni ugali wa muogo na kisamvu. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho ukifika hapa unakuta kuna njia nne pacha. Na hii pacha ni ya muda mrefu sana. Tangu wakati wa ukoloni hii pacha haikuacha kutumika, kwa sababu Nachingwea wakati ule enzi ya John Molam wazungu walikuwa wanalima pale mazao mbalimbali ya mchanganyiko. Na huku hii ilitumika njia sana ya watumwa kupelekwa Kilwa kutoka maeneo ya kusini, Tunduru, Songea kwenda Kilwa. Lakini pia wenzetu wa kusini huko wa mashariki, watu wa Newala, toka zamani Newala vitu vyao vya kwanza walikuwa wanakuja kununulia hapa. Kwa hiyo hapa ishara ya kwanza kuna njia nne. Wenyewe wanasema four ways kwa kitaalamu, sisi wa Makua tunasema ipacha. Kuna pacha hapo. Ndio hiyo four ways. Lakini pia ukifika Masasi leo, kivutio kikubwa sana ukifika hapo stendi kwenye four ways, ukiangalia kwa upande wako wa magharibi, kaskazini magharibi, kusini magharibi, kuna uwanda wa milima, umezungukwa na milima ambayo wewe itakuashiria sasa hapo umefika Masasi.
Mimi la kwangu ni fupi sana, lakini nilitaka kidogo niongezee tulipo tukizungumzia hii milima ambayo inapamba hapa Masasi. Tumeacha safu hii ya milima kutoka hapo kwa mishonari wa Salvatorian inakwenda mpaka kule kanisa la Anglikana Cathedral kule Mtandi, njia barabara ya kwenda Lindi. Hapa kuna safu ya vilima ambavyo Tukianzia hapa hapa kwa Salvatorian, kuna huo mlima unaitwa Nikonka. Nikonka. Lakini bahati mbaya, kwa sababu historia haikueleweka vizuri, huu mlima watu wamezoea kuita mlima Migongo. Hakuna mlima Migongo. Alafu ukitoka hapo mlima Nikonka unakwenda mlima sijui tuseme miamba au vilima, lakini huko kwetu tangu zamani tulizoea kuita milima. Kuna mlima wa Mtandi, huo ndio uko pale Cathedral ya Anglikana. Baada ya hapo hiyo milima imejipanga, kuna mlima ule Masasi ambao ndio historia ya Masasi, machashi yale ndio yani yamebebwa na mlima ule. Ukitoka hapo kwa pembeni mwake ndio kuna kilima kinaitwa Mkwera. Kuna mlima Mkomaindo, kuna mlima Chitututu na kuna kilima kile na Nambale. Sasa hili pango liko kwenye kilima hiki cha Chitututu. Ile sehemu historia yake ya huko nyuma ilitumika na wazee na watu wakazi wa hapa wakiwa wengi wa Makua kukimbilia pale wakati wa vita vya Magwangwara. Wamakua wanasema Makwangwara. Vile vita ni vya Wangoni ambao walikuja hapa kutia fujo muda fulani. Sasa ndio wale walikuwa nakimbilia kule juu. Sasa kule juu kulikuwa na mawe. Kulikuwa na mawe makubwa makubwa. Sasa wale Wangoni walipotaka kuwafuata kule, ndio walivingirisha yale mawe na kuwaswaga hawa wanaowakimbiza kiasi kwamba hawawezi tena kwenda kule. Sasa kule ikawa sehemu ya usalama. Kwa hiyo muda fulani walikuwa wanatumia pale kupika nini na nini. Kwa hiyo ukienda hata leo utakuta asili ya majivu majivu ambayo yako pale ya kudumu. Kwa hiyo historia fupi ya pango lile ni sehemu ya kujihifadhi wakati wa misukosuko hiyo ya mapigano ya tuseme, sijui sio wenyewe kwa wenyewe, lakini waliingiliwa na makabila ya mbali hasa Wangoni. Hiyo ilikuwa sehemu ya kujificha.
Unapokuja wakati wa jando, lazima kwenda kwa mwenye anayetayarisha, yeye anayetoa tambiko lile. Matambiko yale mara nyingi tulikuwa kwenye miti. Mti wenyewe ulikuwa unaitwa nsolo. Huo nsolo ndio ambao ulikuwa unatumika kwa ajili ya matambiko. Kwa hiyo tunapokuwa na shughuli maalum kama ni manyago, hayawezi kufanyika mpaka kwenda kwa mwenye. Mwenye ndiye anayetoa tambiko hilo, ndio shughuli ifanyike. Huwezi kufanya shughuli yoyote ile kama ni ya furaha, lazima kupata tambiko kutoka kwa mwenye. Na matambiko haya hayakuwa yanafanyika kila wakati, kama ninavyosema, kutokana na tukio maalum. Kwenye furaha nafanya tambiko kuwashukuru hao waliotangulia mbele ya haki, lakini kiongozi wa kutamka ni mwenye, na mwenye anayewakumbuka ni hao aliyewarithi yeye, aliyeachiwa mji anaoongoza huo. Kwa hiyo hakuna anayefanya tambiko popote pale bila kupitia kwa mwenye. Usipofanya hivyo huwezi kufanikisha.
Kwa jina naitwa Selemani Hassani, ni mkazi wa Maendeleo, mtaa wa Darajani. Tupo kwa mwenye Namkumba. Kwa hiyo hapa iwaga waganga wanakuja, wakishofika hapa iwaga wanakuja hapa Wanafyagia fyagia, wanaomba maombi yao. Hata mimi, hata wewe mwenyewe pia unaweza, mfano kama labda unaumwa, unaona, unakuja hapa unafyagia fyagia, unaomba, unafanya maombi yako, unaondoka. Kwa hiyo hata waganga naye pia waga wanakuja hapa wanafanya maombi yao, wakishatoka hapo wanapanda huko juu mlimani, wanaenda kutafuta mizizi, yani dawa.